Ama kweli ukistaajabu ya Musa utayaona ya Firauni. Hivi inawezekana vipi mwanaume ambaye anajiita mtumishi wa Mungu kuingia kwenye ushoga na kufikia hatua ya kuolewa na mwanaume mwenzake? Tena sasa anayeoa naye ni mtumishi wa Mungu. Hizi ni dalili za wazi wazi za mwisho wa dunia. Hayo siyo maneno yangu, bali ni ya mama mmoja aliyejitambulisha kwa jina la Mama Faiza wa jijini Dar es Salaam, ambaye aliandika maneno hayo makali sana kwenye mtandao wa kijamii baada ya kusoma habari ya kasisi shoga na mchungaji shoga waliofunga ndoa huko nchini Afrika Kusini. Kama ulikuwa hujasikia wala kuambiwa, basi habari kufikie kwamba kasisi maarufu wa kanisa la Anglican nchini Afrika ya Kusini aliyefahamika kwa jina la John Mairepi hivi karibuni amefunga ndoa iliyoacha gumzo kubwa sana nchini Afrika ya Kusini. Mtumishi huyo wa Mungu ameolewa na mchumba wake wa siku nyingi aitwaye Pastor Paul Mwaura wa nchini Kenya, huku tukio hilo likilaaniwa vikali sana na baadhi ya watu wanaolaani vitendo hivyo vya kishoga. Kulaani huko kunashika moto sana kutokana na kwamba waliofanya vitendo hivyo ni watu wanaoheshimika kwenye jamii, ambao wao ndio waliostahili kuwa mstari wa mbele kukemea mambo hayo yasiyofaa kwenye jamii. Wenyewe walipoulizwa ni kwa nini wameamua kuwa mashoga na kufikia hatua ya kuwa mke na mume, wahubiri hao walisema eti hulka yao hiyo ni yenye asili ya kuzaliwa isiyochagulika wala kubadilika. Ndoa hiyo ya wawili hao ilitawaliwa na shangwe kutoka kwa watu wanaofagilia vitendo hivyo vya kishoga, ambapo mwanzo hadi mwisho furaha zilitawala ukumbini, huku matukio yote ambayo unafahamu ya sherehe za kindoa yakichukua nafasi. Ama kweli mwisho wa dunia unakaribia. Anyways, usisahau tu kusubscribe kwenye channel yetu hii ili usipitwe na matukio mbalimbali yanayotokea duniani kote. Jina langu naitwa Amran Kaima.